Ni mipango miji. Kwa sasa mtakubaliana na mimi kwamba mji wetu wa Dar es Salaam unakuwa kwa kasi. Uongo kweli? Lakini pia mtakubaliana na mimi kwamba mji wetu wa Dar es Salaam unakuwa kiholela. Uongo kweli? Sasa wakurugenzi, kwa sababu mko hapa, haya yanakuwa ni maelekezo. Namba moja, kwa wilaya sensitive kama ya Kigamboni, ya Kinondoni, mkurugenzi na mkuu wa wilaya mko hapa, kaeni tu. Iundwe katika tawala mkoa, iundwe timu maalumu ambayo itapitia kasi ya majenzi yaliyoko kwenye maeneo sensitive kama Masaki, Oysterbay. Lakini wakati huo huo, kwa mkurugenzi, sitisha kwanza vibali, utoaji wa vibali katika eneo la Toure Drive na Haile Selassie, somewhere in between ambako mabalozi wengi wapo. Halafu baada ya kusitisha kwa muda kidogo, mkurugenzi utasimamia timu maalum wewe mwenyewe ya kuangalia maendeleo hayo na malalamiko yanayoweza kutokea kwenye makazi ya diplomats. Leo kwa utawala mkoa nimewaruhusu baadhi ya wakurugenzi waweze pia kusafiri na wakuu wao wa wilaya. Unajua lengo langu ni kwamba sitaki kuja kuonekana tunaoneana. Nataka kutanua exposure zaidi. Mkienda pale Addis Ababa, Addis Ababa ulikuwa ni mji ambao nadhani katika Afrika probably ulikuwa unaweza kuwa ni wa kwanza kwa kuwa na maskwata. Lakini leo hii hebu pandeni tu ndege ya Ethiopia mkatue pale Addis Ababa. Tokeni nje pale muangalie kinachofanyika. Kwa kweli mtapenda sana. Hili iwe ni Kigamboni, iwe ni Kinondoni, iwe ni wapi. Yaani mkifika pale mtaona kinachofanyika. Wamedhamiria kufanya mapinduzi makubwa ya kupanga na kuliplani miji yao. Kwa hiyo mkurugenzi, jambo hili linatakiwa kuanza mara moja kwa sababu ya malalamiko haya yamekwenda kwa Mheshimiwa Rais kwamba sasa sisi katu, kwamba sisi hatuna maeneo ya kuishi kwa maana ya mabalozi na hao heads of, na wanaowakilisha wakuu wa nchi zao. Sasa hiyo ni hatari kwa sababu balozi zikifungwa, nafikiri mnafahamu athari za kidiplomasia zinazoweza kuwepo. Na kama balozi hana sehemu ya kukaa kwa mstahiki meya pale Songolo, kama hana eneo la kukaa Mikocheni, Oysterbay, Masaki, kama hana eneo hilo, Upanga mmeiona jinsi ambavyo inafanyika sasa, nyumba tayari zimekwisha jaa. Sasa kila mmoja ajiulize, kwa maana sasa wakurugenzi wote kesho wakisema mabalozi wanataka kuja kuishi kwenu, watakaa wapi? Na mkitaka kwenye miji yetu hii matajiri wakubwa duniani waje hapa, lazima mwapangie miji. Mliobahatika kwenda Dubai, Dubai inaundwa na Emirates kama saba. Emirate ya Abu Dhabi, Emirate ya Dubai, I mean, zile nchi za falme za Kiarabu zinaundwa na Emirates kama saba. Emirate ya Abu Dhabi, Emirate ya Dubai, Emirate ya Sharjah, Emirate ziko kama saba kubwa. Lakini leo ukienda pale Dubai, unapoona wewe pamepangiliwa pale, leo wanatamani kubomoa tena ili pafanane, paanze kufanana na Abu Dhabi. Leo wale jamaa wanatamani tena kuanza kubomoa. Lakini pale pale Dubai ukienda, maeneo ambayo wanaweza kuwaweka hawa jamaa wakubwa hawa ni kule Jumeirah.
Kando kando ya bahari ndio wanaweka kule, ambako moja, hakuna mtu anayeruhusiwa kuendeleza zaidi ya makampuni ambayo yako authorized na serikali, whether ni mawili au matatu au moja, ndio linalojenga nyumba zile tu, halafu haziendi juu sana. Unajua, ukiona mtu amenunua kiwanja kwa bilioni 30 alafu anakuja kwako anasema sasa nitanunueje kiwanja bilioni 30 halafu nataka nijenge floor mbili. Mwambie tajiri ananunua kiwanja cha bilioni 200 na anajenga floor moja. Tajiri anaagiza kuku mzima, anakula paja moja na anaacha chakula. Tajiri. Kwani nyinyi hamuoni hapa wapo watu wamevaa nguo za mtumba hapa? Tajiri alivaa kaacha. Kwani wote nyinyi mnaendesha magari na mnajisifia na mnakwenda mpaka kumpelekea mchungaji au baba shehe aweze kutoa dua pale. Lakini tajiri kaacha gari kilomita 200 katumia saa hii, sasa inifai. Tajiri. Si ndio? Si ndio? Tajiri anaacha. Anavaa kiatu. Hapa kwetu hapa ukija unauliza framben ya kupikia, anasema framben nzuri ya mtumba. Tajiri katumia kaacha, kapikia mayai mawili kasema imechakaa. Sasa wewe kama una hela usije huko Masaki sasa. Yaani lazima wakurugenzi mtengeneze maeneo ya kitajiri. Watu wajisoti wenyewe. Si kama mnanielewa mpaka hapo. Sasa leo ukija unakuta hata watu wa mipango miji, kiwanja kina square mita 4000 kimepimwa. Kwenye eneo hilo hilo tena kuna kiwanja square mita 500. Sasa mnataka kumweka mtu square mita 500 au 4000 kweli? Ili wawe majirani? Waongee nini? Nilikuwa namwambia mtu mmoja juzi, mtu mmoja anasema hii hawa serikali wezi wanajengaje nyumba kwa bilioni 1 au bilioni 2? Nikamwambia hapana. Yaani wewe unashangaa kwa sababu haujafika hivyo vimo vya huo ujenzi. Wewe umezoea kununua simenti 17,000, lakini inawezekana kuna simenti za shilingi 80,000. Inawezekana zipo ila hatujaziona. Wewe umezoea kununua tiles ya shilingi box 30,000, lakini inawezekana kuna tiles box moja shilingi 800,000 na jamaa wanaweka. Wewe unasema nyumba yangu mimi hii nimejenga kwa milioni 100, lakini ukienda kwa mwenzako kumtembelea anakuambia mkuu, garden hii nimetengeneza kwa milioni 620. Anakuambia kitanda changu hiki nimenunua kwa milioni 135. Sasa wewe inabidi unyamaze kwa sababu wewe nyumba yako nzima na vitanda ni ya milioni 100. Sasa inabidi ujinyamazie kwanza. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi ni nini, wakurugenzi? Lazima katika kuplani kwetu uplani as a per status. Status katika nchi ya Mheshimiwa Rais is quite different na mkuu wa mkoa. Si kama mnanielewa ndugu zangu? Ukiona kuna mkuu wa mkoa unataka maisha yako ujafananishe na rais katika mifumo, na wewe ni kuto kujitambua tu. Watu wengi wakiona Mheshimiwa Rais yuko kwenye msafara vile, kama mimi mkuu wa mkoa nina wasaidizi hawa walioko hapa, Mheshimiwa Rais atakuwa na wasaidizi wangapi? Lakini cheo cha Mheshimiwa Rais kwanza ni gharama ukipata, kinahitaji uchaguzi, ni mabilioni. Je, na mimi mkuu wa mkoa cheo changu cha mabilioni? Mimi nikifa hapa, si sasa hivi ameshatangazwa mkuu wa mkoa, lakini kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hii inataka sisi tulioteuliwa tujitambue. Tujitambue. Yaani sisi tunatakiwa tushuke kule chini ambako ndio tunapeleka taswira Mheshimiwa Rais pale chini. Sisi hata walinzi wakati fulani tunakuwa nao, Kwamba kuna vibaka tu, anaweza katokea kibaka tu hapa katika hali ya kawaida, lakini haimaanishi kwenda labda cheo changu mimi ni very protected. Hapana. Mtu hataki hangaika kumuona mkuu wa mkoa, sio kwa sababu sitaki kumuona, ni kwa sababu kuna watu wengi kwenye dawati. Sasa nitafanyaje? Ukiona simu yako usipokei, watu wako wengi, siwezi kupokea simu 500 kwa siku, nitakufa. Lakini wewe mwenyekiti, na wewe mwenyekiti naye utakuta analalamika sababu ana simu nyingi kweli kweli, simu nyingi za kwenye mtaa, kwenye mkoa angalau simu nyingi, kwenye wilaya angalau simu nyingi, kwenye mtaa balozi wa nyumba kumi simu nyingi kweli kweli, nyumba kumi, wewe pokea zote. Kwa hiyo hiyo ndio jambo la muhimu kwa wenzangu wote ambao tunafanya nao kazi. Lakini jambo jingine kama nilivyosema awali, mrundikano wa mabaa na makelele.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.